Wewe unasubiri muujiza wa ndoa. Kuna watu wanasubiria wanunue magari. Mimi nikinunua gari ndo nitaenda mkesha. Mpaka Mungu auone huo moyo wa mkesha ndo gari litakuja bro. Kama sivyo utasubiri sana. Usisubiri muujiza kama wangu kutokee ndo ukaseme hicho kilichotokea kwako tayari ni muujiza. Sio kama mnanielewa watu wa Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Ukielewa hiyo, moyo wako utajawa na sifa na utapunguza excuse. Kuna watu wanafikiria wakioa ndo kuna vitu vitaanza kutokea. Kuna vitu vinabidi vitokee sasa. Wewe unasubiri muujiza wa ndoa. Kuna watu wanasubiria wanunue magari. Mimi nikinunua gari ndo nitaenda mkesha. Mpaka Mungu auone huo moyo wa mkesha ndo gari litakuja bro. Kama sivyo utasubiri sana. Umemhakikisha na umemthibitisha Mungu, yatangaze matendo yake. Msifu. Kusifu ni kuthibitisha na kuhakikisha matendo ya Mungu. Na hahitaji iwe kitu kikubwa sana kwamba nimejenga nyumba. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Inahitaji kuwa ujumla wa maisha yetu kila siku. Nimemhakikisha Mungu. Mimi kuamka leo nimemhakikisha Mungu. Sihitaji muujiza wa kwamba Bwana asifiwe, nikiwa barabarani lori likataka kunigonga. Unataka ugongwe na lori ndio uje utushuhudie kwamba Bwana amekuokoa? The little you have, umemhakikisha na umemthibitisha Bwana. Mungu atusaidie sana. Tuseme amina. Mungu atusaidie. Pointi ya tatu, kumsifu Bwana kupitia matoleo. Mwambie jirani yako kupitia matoleo. Niliposema asubuhi amina zikageuka kuwa hamna. Kwa sababu hicho kipengele watu watakage kukisikia. Na ukija kwenye notes zangu hakipo. Roho Mtakatifu alinisemesha hapa asubuhi, nikumbushe. Na hata sasa hivi sijakiweka, lakini Roho Mtakatifu amenikumbusha. Sifa tunatoa kwa Mungu kupitia utoaji wetu. Nikatolea version ndogo asubuhi. Nikasema mimi kuna hela ukinipa hainifurahishi. Kama shilingi 1000 ukinipa, nitakwambia tu asante. Lakini sitakaa kuwaza, jamaa kanipa 1000. Kutakuwa kuna namna kaongozwa na Roho. Nikajisemea mimi, sijui wewe. Mimi ukinipa kuanzia 5000 kuendelea ndio unahisi kama utakuwa umenipa hela. Sasa nikasema kama mimi ukinipa 5000 kuendelea ndio umenipa hela, kwa nini mimi huyu nije nimtolee Mungu buku ambayo siipendi? Lakini kuna watu mmekuwa, kipato chenu kimekuwa, mna mabiashara makubwa afu mnamtolea Mungu buku. It doesn't please God. Hata msiposema amina, haimfurahishi Mungu. Yaani wewe umebarikiwa una mahela yako yote, alafu Jumapili, ngoja niwape version nyingine tofauti. Kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili kuna manunuzi ya msingi na yasiyo ya msingi watu tunayafanya. Kwa mfano, nilipotoka Mwandeti jana nilienda Images Restaurant, kuna kazi nilikuwa nafanya. Nikanunua chai ya 1500. Chai ya tangawizi. Labda nimefanya hivyo kwa wiki mara mbili mara tatu. Tuseme tu nimetumia 5000 kwa chai, kwa biskuti ambayo haikuwa lazima. Alafu Mungu Jumapili ikifika anasema, Mungu nauona moyo wangu Baba, mimi sina hela, hii 1000 ipokee. Alafu nategemea kubarikiwa. Wamenuna. Msinune watu wa Mungu. Unategemea baraka, hizo baraka zinatoka wapi? Mungu atusaidie. The more tunakuwa, lazima tukue kwenye utoaji. Tunachangia sana maharusi. Milioni 2 nitatoa. Tukiambiwa changia drums hapa tunatoleana macho. Mimi nimejiwekea principle kusema ukweli. Kama unaoa mwezi ujao ujue tu kuna kiwango nakuchangia na hakitazidi. Nasema ukweli mbele za Mungu. Ukitaka kulipiza kwenye harusi yangu lipiza, Bwana atajitwalia watu watatoa. Lakini kwa habari ya Injili, kwa habari ya Mungu, I'm okay to give beyond my comfort zone. Niko tayari kutoa zaidi, kujistretch. Bwana Yesu atusaidie sana. Sisemi Mzee Nyimba kuna mifano anatoleaga, kuna wakati hatumuelewi. Anatoaga kuillustrate. Mimi na Beni Mungu ametupa maono ya DBS. Hela tunayoweka kwenye DBS ni zaidi ya hela ambayo mimi ninalipwa mshahara wangu. Kuna muda mwingine acha tuseme, kwa sababu nikimtolea mfano mtu mwingine labda hutaelewa. Ukisema anajiinua, shauri yako. Tunamtukuza Mungu kupitia utoaji wetu. Ni ishara ya kusema Baba asante, umeniokoa, nitaweka hii 200,000 DBS, watu 20 wakaokolewe. Mungu atusaidie. Wangapi hapa mnanunua magauni ya 100,000? Kina mama, mawigi ya 500,000.
Hapa pagumu, kuna mtu anaangalia, unajua kuangaliwa ile kama wageni wamekuja afu ukala chakula cha wageni afu mama anakwambia ngoja watoke. Tutaonana wakitoka. Haya, niwape siri nyingine. Niwape siri nyingine. Haijawahi kuwa comfortable kumtolea Mungu sana. Kwa namna ya mwili sio comfortable. Wakati mimi na huyu bwana tuna debate viwango vya kuweka kwa habari ya DBS, kaambia bro, mbona unataka kutoa sasa 80% ya mshahara? Lakini nikwambie kitu, tulivyoweka ile standard, Mungu alianza kuinua watu kwa sababu watu waliona kama waliopewa maono wanaweza wakaweka hii, najisikia aibu, basi na mimi nitaahidi laki, nitaahidi 200,000 na kadhalika. Watu wa Mungu, tunapokuja kutoa tunaambia Baba asante kwa ulionitendea kuanzia Jumatatu. Kweli unakuja kumpa Mungu 500. Narudia, kama hauna ndicho ulichonacho, umetoa yote katika yote ni sawa. Lakini kama unayo, we should style up. Lazima tubadilike. Kutoa ni kumsifu Mungu kwamba Bwana asante. Na lazima tuifundishe mioyo yetu kutoa kwa furaha. Juzi nilikuwa sehemu, nataka nitoe mfano mzuri sana. Nilikuwa kwenye ile tulipoenda na kaka Ngoi shule fulani, tulienda Orasiti kuhudumu. Roho Mtakatifu alinisemesha, hiyo nilikuwa ni mimi. Na nataka ni wa challenge pia hii kwenye kutoa. Ukitoa hakikisha unachotoa ndicho Mungu amekuelekeza kutoa. Tulienda kwenye ile ibada nikasema hisi ya wanafunzi, acha nitoe tu 3,000. Niliposhika hela nikaambiwa hela yako haitapokelewa. Nilisikia literally moyoni mwangu haitapokelewa. Walitangaza mchango wa drums hapa, niliomba na kufikiria, akanielekeza cha kutoa. Tunakuja kumshukuru Mungu kupitia utoaji. Kwa tuanze kuwa intentional. Tuanze kumaanisha, usitoe toe tu. Haleluya. Pagumu hata kwangu. Pagumu. Lakini unajisikia vizuri kwenda kwenye mahoteli kula, kuacha tip. Ili waseme, yule kijana iko vizuri sana bwana. Tip unatoa, tip kwa Mungu utoi. Aya, cha mwisho nimalizie afu nitoe kwenye hii point ambayo inawakwaza. Kuna kingine alinifundisha Mungu. Utoaji kwetu ni kama shamba kwa mkulima. Ukimpa mkulima shamba kubwa na kila kitu kikakaa sawa, anategemea mavuno makubwa. The more you give, the more you receive. Useme amina usiseme, the more you give, the more you receive. Ukielewa hiyo principle hautatoa kwa mawazo. Nuna. Nitafanyeje sasa? Haikuwa kwenye noti zangu, mimi nitafanyeje? Mungu atusaidie kanisa. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Mimi nimetimiliza lile ambalo Roho Mtakatifu alikuwa anataka kudina sisi. Na kuanzia Jumatatu anza kujifunza. Alafu niwaambie cha mwisho kabisa, Roho Mtakatifu akiniruhusu kwenda point nyingine nitaenda. Ukiwa una mahusiano mazuri na Roho Mtakatifu, utoaji pia utakuwa kazi, kwa sababu utakuwa unamsikia. Kuna nyakati unapita mtu anaomba, hausikii kabisa ndani kama unapaswa kumpa. Kuna nyakati unaambiwa toa hapa. Nilijifunza kwa namna ngumu. Nilipita sehemu nikaambiwa toa, sikutoa. Mungu ananiona. Nikaondoka. Nikaendelea kuambiwa kwa nini hujatoa. Nilivyorudi kwa yule mama sikumkuta. Kuanzia siku nilishika adabu. Usisubiri ushikishwe adabu kwa namna hiyo. Mungu atusaidie sana. Tuna